TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Yeah, I hope uko vizuri sana na unaendelea kutufuatilia Swahili Gospel TV. Langu jina naitwa Helen Chionda, niko na Prophet hapa. Natamani ajitambulishe kwa uzuri kabisa jina lake, alafu tuweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, amina, za uzima.
Safi kabisa. Binafsi nafurahi sana leo kukuona live, maana nimekuwa nikikufuatilia sana katika mitandao ya kijamii.
Amen, amen, amen. Amen. Ubarikiwe sana.
Amen. Mtazamaji anatamani kufahamu jina lako kwa uzuri kabisa na huduma yako na mahala ambapo ipo pia.
Kwa majina niliyopewa na wazazi wangu naitwa Christian Felix Komba.
Okay.
Mungu aliponichagua, aliponiheshimu na kuniita, akanitambulisha kama the Seer Prophet Christian Komba, mbeba maono wa huduma ya Small Tanzania, yani Safina Ministry for the All Nations.
Okay. Sawa. Okay.
Makao makuu yako Machimbo, Kitunda Machimbo, Dar es Salaam.
Safi kabisa. Ghafla tu nasikia Komba Komba Komba. Tunatamani tufahamu kidogo ulipotoka mpaka hapa ulipo sasa.
Komba ni asili ya watu wa Songea.
Ndio.
Baba yangu ni Mngoni kutoka Songea, lakini mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimesoma Dar es Salaam, nimemaliza chuo Dar es Salaam na nimeanza kazi ya Mungu Dar es Salaam.
Okay. Sawa. Wow.
Yes, lakini ni Wangoni wa Songea.
Safi kabisa.
Yeah.
Jina lako limekuwa likileta fujo sana katika mitandao ya kijamii na umekuwa ukifuatiliwa sana. Na mimi binafsi nilivyokuwa nakuona kwenye mitandao nikawa nahisi mtu fulani hivi. Lakini kumbe bado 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 kijana.
Bado kijana, okay.
Kwa nini umeamua kumtumikia Mungu?
Sijaamua. Sijawahi kufikiria.
Ilikuwaje?
Sijawahi kutamani. Sijawahi kutaka.
Why tunakuona sasa?
Ni yeye alinichagua. Ni yeye aliyeniita.
Mungu. Ndio.
Ni yeye aliyetaka nimtumikie. Kwa hiyo watu wananiona leo, lakini wanaonijua mimi nimeanza huduma rasmi 2008.
Ndio.
Yes. Nikiwa shule.
Sawa.
Bado young boy. Mara zote nimekuwa nikikimbia kazi ya Mungu. Yaani nimekimbia, Mungu ananirudisha, nimekimbia, Mungu ananirudisha. Hata kwa watu wanaonijua walikuwa wananiita Yona. Nilikuwa sitaki kabisa kumtumikia Mungu kwa sababu nimekuwa katika mazingira ya kuwaona watu waliookoka ni watu wanaoishi maisha magumu, ni watu wanaodhalilika, ni watu ambao hawaheshimiki, ni watu ambao hawana sauti na wanasema wameokoka.
Ndio.
Kwa kipindi kile mimi nilikuwa na ndoto nyingi sana. Kwa nikawa nikianza kukubali huu wito mapema, nitakuwa masikini, nitadharaulika, nitachakaa, sitoheshimika.
Utaenda kuchakaa.
Kwa nikawa sitaki huo wito. Lakini ilifika wakati Mungu aliruhusu samaki wangu kwa namna yangu animeze, na alivyonitapika nikawa sina jinsi, ndio nikaanza kumtumikia Mungu. Japokuwa pia nikawa sitaki nijulikane. Lakini kwa mapenzi ya Mungu naona mwaka huu ameruhusu alichoweka ndani yangu kijulikane.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuzuia hilo.
Okay. Kwa kifupi tu, labda katika familia ambayo umekulia ina namna fulani ambapo inakuwa inamtumikia Mungu, au katika familia yenu wewe ndio umeibuliwa na Mungu moja kwa moja?
Mimi nimetoka kwenye familia ya Roman Catholic. Baba yangu pure Roman Catholic, alikuwa Saint Joseph, na mimi nimebatizwa Saint Joseph. Mama yangu ni Roman Catholic. Familia yetu yote hakuna mtumishi wa Mungu. So familia koo. Ukoo wa baba, ukoo wa mama, hakuna mtumishi wa Mungu. Ni neema ambayo Mungu amenipatia kama lango la kuleta wokovu kwenye familia.
Natamani yule ambaye anatutazama sasa hivi aweze kufahamu ilikuwaje sasa, kwa sababu umeniambia umesoma, ni mwanafunzi ambaye umesoma vizuri kiasi kwamba ungeweza kufanya kazi nyingine. Imekuwa kuwaje mpaka sasa uko hapa?
Ni historia ndefu na mara nyingi kwenye interview narukaga hilo kuzungumzia kwa sababu ni historia fulani ambayo sio rafiki na ni ndefu, ila nitaongea kwa ufupi.
Sawa. Sawa.
Mimi niliokoka nikiwa darasa la 4.
Okay.
Nikala mweleka, nikakataa wokovu, nikala mweleka.
Miaka 9 hiyo nadhani. Nilikuwa nahubiri Buguruni. Very young boy.
Mhm.
Nikaacha wokovu.
Mhm. Mm.
Nikaenda nilipokuwa form 3.
Mm.
Yes.
Mm.
Chini ya no, nikiwa form 1 nikawa naombea watu kupitia hizi sala za Mtakatifu Pio.
Mm. Okay.
Wakati huo niko pure Roman Catholic.
Mm.
Wokovu nilikuwa
Mm.
siufikiri.
Ndio.
Form 3 nakumbuka ndipo nilipoanza kumtumikia Mungu nikiwa chini ya Efata ya mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira.
Ndio. Mm.
Yes. Miaka ndo Josephat baba yetu mtume na nabii alikuwa ni wa moto sana.
Mm, wa moto.
Wa moto mno miaka ile.
Eh, mm. Mm.
Tuko tukaingia kwenye idara ya mashule. Nikawa mtumishi wa idara ya mashule, nazunguka mashuleni niwaombea watu na vitu kama hivyo.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo nimepita katika ups and down, yani backsliding, nimeenda, nimepita.
Mm.
Nimemaliza chuo, nikaanza kufungua kampuni yangu ya kwanza.
Ndio.
Mimi nimesoma journalism.
Okay.
Kwa kampuni yangu ya kwanza ya production, nikaanza kufanya kazi ya kwanza ya production.
Mm.
Mungu akawa ananiita sitaki, naenda sehemu naitwa sitaki, sitaki.
Mm.
Mpaka baadaye Mungu aliponiadhibu.
Ilikuwaje hiyo?
Mungu aliniadhibu, mimi nilipigwa.
Mm.
Nilipigwa kwa sababu nilikuwa napata alipwa fedha nyingi sana. At that time nilikuwa mdogo sana, naishi nyumbani, lakini nalipwa milioni 5, milioni 10, it was hela nyingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Mungu akaruhusu, sisi sitasema majina yao kwa ajili ya issue ya usalama.
Sawa.
Mungu akaruhusu mheshimiwa mmoja wa kipindi kile anipe kazi ya documentary kama milioni 3 hivi.
Ehe. Mm.
Akaruhusu pia kuna kwaya moja maarufu hapa Tanzania ikanipa kazi ya kushuti album nzima zaidi ya milioni 6.
Mm. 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 Mhm.
Nikapewa kazi nyingine kutengeneza makala Ilala kwa almost kama milioni 10, na nikawa approach nikawaambia waniingizie hela zote bank.
Mm. Sawa.
Wakaniingizia hela that time.
Mm.
Ndo nikaanza kushoot.
Mm.
Wakati na shoot nishalipia location za kazi zote.
Mm.
Wakati na shoot nilianguka chooni.
Mm.
Nilifaint chooni na nilitumia muda mwingi sana hospitali.
Ne.
Hawezi ukaamini natoka hospitali sina hata shilingi 10.
Acha. Na kazi ya watu hujafanya.
Sijafanya. Na location nilikuwa nimezilipia.
Mm.
Watu wa media watanielewa.
Mm. Mm.
Ukishoot ukienda, ukiandaa ile script lazima ulipie locations.
Mm.
Hela zao unalipa, unakodi vifaa, unalipa na vyote vinapangwa kwa muda.
Mm. Sawa sawa.
Kwa ule muda wote niliolipia wote ulinimalizia kwenye matibabu.
Mm.
Kwa hiyo sikuweza tena kurudi kufanya zile kazi.
Mm.
Kwa hiyo nimemaliza ndio kama milioni 10 ambayo sijui nailipaje, sina A wala E.
Mm. Mm.
Mtu mmoja akaniambia mtafute Mungu. Mimi nikamwambia hapa hata Mungu nikimtafuta hataonekana. Kwa sababu mara zote nimekuwa nikimtafuta na kuanguka, nikimtafuta na kuanguka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi hata nikimtafuta sitomuona. Yawezekana Mungu amenituma niende nikahubirie watu gerezani.
Mm. Mm.
Yaani nilikuwa nishajikatia tamaa, najua hii safari hii ni gerezani.
Mm.
Kwa sababu hakuna namna ambayo naweza lipa hiyo milioni 10 ya watu.
Eh, eh. Na hakuna namna watu wanaweza kukuelewa.
Hakuna mtu anaweza kukuelewa. Kwa wote wakachukua kwamba ni tapeli.
Mm. Ndio.
Na wengine wakanichukulia alabi, wakawa wanatembea na alabi mifukoni.
Mm. Mm.
Pakawa hamna namna mimi ya kuweza kurudisha ile fedha.
Ulitokaje tokaje hapo sasa?
Nilitoka kwa njia nyepesi sana.
Ehe.
Niliingia kwenye maombi ya siku 3 kavu. Nikamwambia Mungu, naomba unisamehe.
Mm.
Niko tayari kukutumikia gerezani
Du. Mm.
nikiwa kama mfungwa, niwahubirie watu pendo la Kristo.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kumaliza 3 kavu, siku ya 3 nikatoka, nikamfuata mmoja mmoja aliyenipa kazi.
Mm. Ehe.
Naongea mbele za Mungu hapa, sijalipa hata shilingi 10.
Ndio. Acha bwana. Na wakakuelewa kabisa.
Na mmoja wao yule askofu, sasa hivi ni askofu mkubwa Mbeya, aliyenipa ile hela aliniambia kwamba sijawahi kupata utiisho wa Mungu kwa namna hii.
Mm.
Roho wa Mungu ameruhusu upitie hayo ili umtumikie.
Mm.
Akaniambia acha kila kitu Chris, inuka mtumikie Mungu.
Mm.
Ilikuwa 2015 ndo nikaacha production, nikagawa vifaa vyote, nikaanza kumtumikia Mungu.
Mm. Mm. I see.
But not much seriously. Namtumikia Mungu kwa kufanya biashara, yes.
Eh, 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 eh.
Kwa hiyo hiyo ndo kwa ufupi. Hiyo ndo sababu kubwa.
Mm.
Yona alimezwa na samaki, mimi nilimezwa kwenye pigo ili nimtumikie Bwana.
Okay. Sawa. Ukawa unafanya, unaacha, hauko serious. Lini ulianza kuwa serious mpaka sasa hivi ukitaja Chris, si haba. Watu wanakufahamu kwa ukubwa sana.
Sijui lini. Sijui lini, lakini nilipokuwa nabarikiwa mtoto wangu wa pili, it's very sad to say this, lakini alikuwa na shida ya uti wa mgongo.
Ndio. Okay.
Alikuwa hawezi kukaa. Ndugu, jamaa, marafiki. Wakahisi nimezaa mtoto mlemavu. It's much painful. It's my baby boy. Wakahisi nimezaa mtoto mlemavu. Kila mtu aliongea la kwake. Wengine wakasema nimetoa kafara.
Acha.
Wengine wakasema nimemharibu mtoto. Kila mtu aliongea la kwake. Lakini siku moja ambayo Mungu alijitambulisha kwangu kama mzee wa siku.
Ndio.
Usiku nilikuwa naomba kwa uchungu sana. Maana aibu ilikuwa kubwa sana.
Kabisa.
Mungu alimponya mwanangu wa kiume.
Aise.
Bila kutumia dawa yoyote ya hospitali. Sasa hivi ana miaka 4 naenda 5. Akitokea hapa huwezi ukaamini. Kwa from there nikasema sasa Mungu ananisikia na utafuta uso wa Mungu. Ndio nikaanza. Japokuwa kuuliza watu wanaonijua miaka hiyo 8 nyuma, kila mtu anasema it was a great man of God, mtu mkubwa wa Mungu. Lakini mimi nilikuwa bado sijaamua kuifanya serious. Mungu aliporuhusu maumivu kwangu ya mtoto wa kiume, nilirudi. Ya hiyo ndo nimeanza rasmi kumtumikia Mungu. Japokuwa nilikuwa sitaki watu wajue, watu wajue, watu wajue. Mwaka huu ndo Mungu akaniinua. Nilikuwa nasubiri sana Mungu aniinue, sio nijiinue. Na namshukuru Mungu mwaka huu nimeinuliwa. Ndo mwaka ambao naweza kusema nimefanya interview kwenye media nyingi, nimeitwa kwenye TV nyingi. Hakuna TV Dar es Salaam ambayo sijawahi kufanya interview. Lakini nilikuwa nakwepa, wakati wa Mungu ulipofika imekuwa hivi. Yes.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.